Ambaye ananiumiza.
Unayetufuatilia Mwananchi Digital, tuko nyumbani kwa Gerald Mdamu na hii ni exclusive interview baada ya kukutana na mkewe kwa mara ya kwanza kuzungumza kuhusiana na changamoto ya mume wake ya ajali ambayo alipata Julai 9, 2021. Atajitambulisha anaitwa nani na tutazungumza naye ni namna gani ambavyo alikuwa anamsaidia mume wake. Habari?
Salama,
Unaweza ukajitambulisha Watanzania wakufahamu wewe unaitwa nani?
mimi naitwa Juliana John Malekela. Ni mkazi wa Songea.
Wewe ni nani kwa Mdamu?
Mimi ni mke wake, mama watoto wake.
Pole sana Juliana kwa changamoto ambazo zilikukuta za ajali ya mume wako. Kipindi kile mume wako anapata ajali, nadhani ulikuwa na mtoto mchanga. Ulikuwa kwenye situation gani na alikuwa na miezi mingapi?
Kipindi Gerald anapata ajali, mtoto wangu alikuwa na miezi 6. Nilipokea taarifa nikiwa nipo naye nyumbani. Mtoto mmoja alikuwa shule, mmoja nilikuwa naye nyumbani. Nilipokea ile taarifa hivyo nikaipokea kwa mshtuko. Kwa mshtuko hivyo. Nikapitia wakati mgumu kuipokea hivyo, lakini tu mwisho wa siku ni lazima uikubali kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea kweli.
Na labda ulikuwa Mdamu, kuna kipindi tulifanya naye interview, alisema kuna muda alikuwa anawaza mpaka anakufuru, anatamani kufa. Kipindi hicho ulikuwa unamwambia nini ili azidi kuendelea kupambania uhai wake?
Kwanza alikuwa akiongea hivyo huwaga nilikuwa namnunia. Na afu nilikuwa ni mtu ambaye najuaga nikinuna huwaga naye pia hapendagi ninune. Kwa hiyo nikiongea hivyo nikinamsema namsema nasema afu nanuna. Kwa hiyo utakuta tu sasa sina jinsi, ananiambia tu hivyo, lakini mimi kwa namshukuru Mungu kwa ile hali ilivyonitokea na nilivyokuwa naendelea kukaa naye Gerald kipindi ipo katika hayo matatizo, akiwa hospitali, akiwa anaongea hivyo, yani kama Mungu tu alikuwa ananipa ujasiri. Nilikuwa sasa ni kama mzazi, kwamba hata akiniambia hivyo sio kwamba nitalia au sijui nitafanyeje, nitaonyesha nini nini, nilikuwa namsema kwa nini unaongea hivyo, wakati unatakiwa upambane upone. Mimi watoto wote tunakuangalia wewe, ukiongea hivyo unataka na sisi tujiue. Kwa ni mtu ambaye nilikuwa nampa hope hivyo, akiongea hivyo mimi nakasirika. Na kama nipo wodini akiwa ananiongea mara nyingi alikuwa ananiambia nikienda kumuona. Anaongea situation anayopitia pale hospitali, utakuta labda alilala vibaya, alipata mateso wakati wa kulala hivyo. Kwa asubuhi nikija ananisimulia hali iliyotokea. Mwisho wa siku anasema anatamani hata kufa. Alafu ananiahidi kabisa hapa nitakuja nijiumize na kitu chochote hapa nijiue. Basi mimi hapa nitatoka kwa ghadhabu, nitatoka huko kumkasirikia. Nitamwambia mambo, nitamwambia mambo afu nitaondoka nje kwa kumkasirikia. Nikirudi tena wodini mchana, maana ile inakuwa asubuhi labda, nikirudi tena mchana saa 6 namkuta tena yupo kwenye mada hiyo. Anakuwa tena tu sawa hivyo. Kwa najua okay, nikikuwa hivi na yeye anafanyaje? Anabadilika. Kwa hiyo alikuwa akiongea hivyo na mimi nakasirika.
Ulikuwa huoni kwamba sasa unampa tabu kikasirika au ni kipi ambacho kilikuwa wewe kinakushtua zaidi?
Yeah, mimi anaponiambia vile na mimi pia nilikuwa napata tabu kwa sababu mimi nilikuwa hapo na mtoto mdogo nanyonyesha, na mtoto tena mdogo wa miaka 5. Alafu sasa nilikuwa nataka nipitie kwamba eti watoto watakuwa yatima, watakuwa hawana baba, nitawalea vipi? Hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa ni kama sikutaka kumchekea. Kwa akifanya hivyo na mimi namkasirikia. Kwa hiyo nilikuwa nikimkasirikia anakuwa kama dawa. Anakupa niongelee tena hayo maneno kwa sababu alikuwa akiniongelea hayo maneno najisikia vibaya kwa muda ule, simuonyeshe. Kikienda nje ndo naenda kukaa mwenyewe. Kikaa mwenyewe ndo najikuta hadi nalia.
Pole sana.
Asante.
Na Mdamu alituambia wewe unafanya kazi ya kusevu chakula kwa mama ntilie. Unapata 5,000 ambayo inasevu chakula. Labda hii pia ni wakati mgumu gani kwako kuigawanya hiyo pesa kama mama, mke wa mtu na watoto wawili?
Ni ngumu, ni ngumu sana. Lakini mwisho wa siku una hiyo hiyo 5,000. Hauna namna. Inabidi tu 5,000 kwa muda huo igeuke kubwa, igeuke hata 20,000, matatizo yote yakae sawa. Kwa hiyo unafanya kinachowezekana kupitia hiyo hela. Namshukuru Mungu, watoto wetu wanatuelewa kwa kivyovyote. Tutachopika ndio tutachokula. Kwa hiyo yani tutakachofanya kupitia hiyo hela ndio watoto wanaishi hivyo.
Hawaonyeshi hali yoyote, sijui yani hivyo yani wanaishi maisha kwamba wanafurahi tu kutuona sisi. Hata kama tutakula asubuhi dagaa, mchana dagaa, usiku dagaa, tutakula mara moja kwa siku, huwezi kuwakuta tofauti.
Kitu gani unakitamani kwa Mdamu? Maana kuna sehemu ambayo bado inatoa usaha na mguu mwingine wa kushoto ambao anasema mishipa ilikuwa haijapangwa vizuri ndio maana mguu hakanyagii. Unatamani nini na Watanzania wawasaidiaje?
Yaani kikubwa nachotamani, huo mguu mwingine kuto kuunga vizuri hainiumizi sana kama inavyoniumiza kwamba sehemu inatoka usaha toka anapata ajali mpaka leo hii inaenda mwaka wa 3 naenda wa 4, haijawahi kukata usaha. Hiko ndio kitu ambacho kinaniumizaga sana, mpaka yeye mwenyewe namwambiaga basi nenda hospitali tukajue tu shida nini, kwa nini usaha ukati. Ananiuliza naenda hospitali na hela gani? Yaani kisha basi naambia basi twende nikupeleke tukaombe msaada, tukamtafutie tu daktari, naomba tu msaada utuangalizie tu shida nini, alafu mengine tutajua wenyewe. Kwa hiyo unajikuta bila hela utafanyaje hivyo? Hiko ndio kitu ambacho kinaniumiza sana, kwa nini usaha uache kutoka? Kwa sababu usaha kwenye mfupa ni mbaya sana. Mwisho wa siku kwa tunasikia hivyo hivyo, mimi na waga napitiaga challenge nyingi kuangalia angalia, kushangaa mwisho wa siku usaha unapotoka sana kwenye mfupa, mfupa ni rahisi kupata kansa. Kwa hiyo huku hajapona tatizo la mguu mwingine, huku mfupa uingiwe na kansa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumizaga sana. Kwa hiyo waga napush sana, nenda hata hospitali, fanya hata hivi tujue tu shida nini, basi hata wa matiba asili watibie hilo eneo, lakini tiba asili washatibu, tushaweka hapo kila aina ya dawa, lakini usaha haujawahi kuacha. Kwa hiyo Gerald anaishi katika maisha ambayo akivaa nguo lazima pajani kutakuwa kuna alama, haijizuii. Na hawezi kusema atatembea atafunga kitambaa kwa ndani nje avae nguo, hayatoka siku nzima, lazima patavuja tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata sasa hivi kimwangalia pajani pamevuja, hauzuiliki. Sasa anaishi yeye kama mimi tu kiupande fulani inaniathiri, lakini sitaki kumuonyesha yeye. Sasa je, yeye ambaye anapitia hiyo hali kwamba mwilini mwangu kuna usaha unaonitoka hautakuja kuacha. Maana mpaka sasa miaka 4 haujawahi kukata. Sidhani kama anajipa ile hope kwamba kuna siku moja utakata. Yeye anapitia maumivu kiasi gani? Kama mimi tu hiyo hali inanitesa sana. Kwa nini usaha usiache kutoka? Na kama unatoka usaha, unatoka kwenye nini huko ndani? Ni kitu gani kimeharibika au kitu gani kinasumbua mpaka usaha uache kutoka? Na unatoka usaha mzito kabisa. Yaani kama kuna kitu ambacho ndo kinatoa usaha. Kwa hiyo hivyo inaniumiza.
Pole, unakuwa unamsaidiaje? Unamkamua, unamfuta, unafanya nini?
Namkamua, namfuta, nafuta na maji hivyo. Yaani nafanya vile vitu ambavyo najua kwa vitasaidia tu ama kupunguza, sio kutibu. Japo kama kwa muda huu anataka kwenda sehemu, utamsafisha, utamfuta safi hivyo hivyo, utafunga na kitambaa, mradi tu akastirike mbele za watu. Utakuta kuna siku nyingine anatoka hapa anakaa jioni huko kwa watu. Kwa ile sky akaamka pamevuja kwenye paja, kwa anafanya kitu ambacho kinawezekana. Namsafisha, namfuta hivyo.
Pole sana.
Asante.
Maneno gani ambayo unamwambia Mdamu? Kama mke wake ajue yuko comfortable, unampenda, vitu gani unamwambia? Maana mgonjwa anahitaji faraja na anakuangalia wewe ndo nguvu yake zaidi.
Kila siku Gerald namwambia kwamba cha kwanza afocus kwenye kupona. Kama kuna maisha, kuna kuwalea watoto, kuna kusongesha maisha, tule tufanye nini nini nini, aniachie mimi. Mimi nitapambana kwa jasho langu, watoto wake watasoma, watakula, tutaishi sawa, tutakuwa tuna furaha. Yeye afocus tu kwenye kupona. Asiwe na yale mawazo kwamba eti anauaga na kile kipindi anapitia kwamba anaamka kitandani anasema da, yani mke wangu ndo unaenda kazini kunitafutia mimi ndo nile na watoto. Kwa akiongeaga hivyo waga naumia. Naambia usio unaongea hivyo. Ongea tu kama baba, wewe upo uwanjani na mimi nipo kazini, tunapambana kwa ajili ya familia. Usiangalie kwamba upo kitandani mimi ndo naenda kupambana. Usiangalie hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwaga nampa matumaini kwamba kikubwa afocus kwenye kupona. Afu kama kuna chochote kinamuumiza kuhusu familia yake, watoto wake, mimi, nini, sijui maisha nini, hiyo part nitaiplay mimi. Yaani nafanya hayo yote kwa sababu awe ana amani. Akiona watoto wanakula, wanaenda shule, mimi nakula, naishi vizuri hivyo. Katika uponaji wake, iko ni kitu kimoja ambacho ni muhimu sana yeye kumpelekea awe sawa zaidi. Kwa naambiaga tu hivyo, kuwa sisi, mimi ndo mke wako tayari na mimi ndo mama watoto wako tayari.
Na mimi tuseme sasa hivi unichukulie, kwa sababu mimi na jina la mama yake. Huwaga napenda kumwambia nichukulie mimi kama mama yako. Nitafanya kitu ambacho kila kitu najua kwamba wewe huwezi kufanya. Nitavifanya mimi. Mimi nakupenda, nitapambana na wewe mpaka mwisho wetu, mpaka nijue kabisa okay, sasa hivi mmoja amefariki. Hivyo, lakini kama tupo hai, basi nitapambana usiku na mchana. Kikubwa kuwa na imani na mimi, alafu ni support. Kwa sababu ninafanya kila ninachofanya kwa jasho langu mimi. Usiangalie kwamba mimi ndo nakulea wewe, usiangalie kama mimi ndo nalea familia. Angalia tu kama huyu ni mwenzangu, mke wangu, tunasaidiana majukumu. Kwa hiyo hivyo, watoto namshukuru Mungu wanaenda shule na wanasoma international. Kwa hiyo yes.
Unalipaje ada?
Baada ya babao kupata ajali, ajali ilienda hadi mashuleni ilifahamika. Yule mtoto shule aliyekuwa anasoma, mwenye hiyo shule ni mchungaji, mchungaji tu mkubwa. Kwa hiyo aliposikia hiyo taarifa ya babake na Bryton, akapunguza asilimia za ada asifanane na watoto wengine. Mfano watoto wengine wanalipa 150,000 kwa mwezi, yeye analipa shilingi 50,000. Haitobadilika mpaka kumaliza kwake elimu yake ya msingi. Ina maana sasa hivi ipo darasa la 3. Babake anapata ajali, alikuwa yupo chekechea, yani anaenda la kwanza. Alikuwa na miaka 5. Kwa hiyo toka hapo mpaka leo hii anasoma kwa ada ya shilingi 50,000. Na ni shule kubwa na ni international. Yes.
Pole.
Asante.
Nini ombi lako kwa Watanzania sasa?
Watanzania kikubwa nachowaomba wamsaidie Gerald. Wamsaidie Gerald kwa sababu ndoto ya Gerald anatamani kuwa sawa zaidi. Anatamani kwamba na yeye apambanie familia yake. Kwa hiyo naomba Watanzania waitimize ndoto ya Gerald kwamba hawe sawa vile ambavyo yeye anahisi nikiwa hivi maisha yangu yataenda sawa. Yes.
Unamfuatiliaga, kuna mchezaji mmoja alikuwa wa Harambee Stars anaitwa Ezekiel Otoma, mke wake anaitwa Lecho, anapitia changamoto kama zako. Unamfuatiliaga labda na pengine unatamani siku moja ukutane naye?
Namfuatiliaga sana sana, alafu yeye ni mtu ambaye ananiumiza.
Wewe ni mwanamke jasiri bwana, utamfanya mwenzako aanze kulia. Sisi tunakushukuru sana na kupata hii time ya kuzungumza na wewe, na tunakupa hongera, wewe ni mwanamke wa shoka, si rahisi.
Asante sana.